Mm, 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 mm. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Umefanya Kitwele analia, umefanya Mzee Mbalu anaumia, umefanya Sambuga kachukiwa na jamia. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Ndondele, Ndondele, unavyofanya sio sawa. Ni wazi penzi halilazimishwi, nakiri moyo ulipopenda haupokei vishawishi. Zahiri anajiona mkosefu zaidi ya Ndondele. Mm-mm.
Yeah. Cha maneno mengi wewe.
Halo kijana, wewe, hebu njoo. Ndio kijana.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Vipi hali yako?
Salama.
Habari ya kazi?
Nashukuru Mungu zinaendelea.
Sawa. Jana nimekuja huku pwani kwa ajili yako wewe.
Ndiyo mzee wangu.
Dhumuni kubwa la kuja huku mimi nimekuja kukupa onyo. Tafadhali achana na mke wangu.
Mzee wangu. Kwa ajili gani? Kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo, mazoea ya wewe na mke wangu yamepita kiasi, kiasi kwamba ninahisi kabisa kabisa una uhusiano wa kimapenzi na mke wangu.
Ninachokuomba mzee, naomba uniamini, lakini sina mahusiano yoyote ya kimapenzi na mkeo. Kwa kitendo alichokiona juzi, mimi nilikuwepo kwa ajili ya njia ya kumrudisha njiwa wake kwenye mikono yako. Aliniambia kila kitu ambacho kimetokea kwako. Kwa mimi nilikuwa kwa ajili ya kumshauri tu, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea kimapenzi na mkeo. Naomba niamini mzee wangu.
Sio kwa yale niliyoyaona juzi, kwamba kumshauri mpaka ikafikia kile nilichokiona. Hata ingelikuwa ni wewe usingekubali, hata ungekuwa wewe usingekubaliana nalo.
Naomba niamini mzee wangu. Hakuna chochote kinachoendelea juu ya mimi na mkeo.
Kuamini eh?
Kuwa na amani.
Sawa, mimi nakuamini, lakini kama ndivyo unavyosema wewe, basi na iwe hivyo. Kinyume na hapo utanilaumu. Nafikiri umenielewa.
Kwa nini siku hizi umebadilika? Tatizo nini mpenzi wangu? Kama unaniona niko tofauti, kwa nini usiniambie kuliko kuendelea kunitesa kiasi hiki?
Mimi sijabadilika, ila wewe ndio unaona mimi nimebadilika.
Nasikia umegombana na Kitwele. Hivi kwa nini unaingilia mapenzi ya babako wewe?
Ona sasa, yaani mimi nazungumza na wewe unaingiza masuala ya familia.
Kwa hiyo hayanihusu, si ndio?
Hata kama, ila
Ila nini sasa?
Basi yaishe.
Hebu ondoka hapa. Kuja siku nyingine, maana leo siko sawa kabisa. Na ukiendelea kukaa hapa tukizungumza itakuwazana kabisa. Hebu ondoka.
Sawa, ila ungejua unavyonitesa.
Baby,
Marhaba, marhaba, niambie mpenzi.
Nakupenda.
Hilo neno hilo basi, hilo si mimi maradufu yake. Unavyonipenda wewe mie maradufu.
Kweli?
Zaidi.
Na baby, Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Uko tayari kunisikiliza?
Mimi kwako wewe, alafu niseme siko tayari kukusikiliza? Yaani nitaanzaanzaje kwanza? Eh? Zungumza mpenzi, zungumza.
Nilikuwa nina shida.
Ulikuwa
Au nina shida.
Tuendelee.
Nina shida na simu.
Sawa.
Sababu mama alinipigia simu. Alikuwa na shida na 50,000, kuna tatizo kidogo limemkuta.
Ndio.
Akanipigia simu akaniambia nina shida na 50,000. Mimi nikamwambia mama, mimi kwa sasa hivi sina.
Ndio.
Baadaye atakaporudi mkwe wako nitaongea naye, nitamwambia.
Basi inshallah khair. Hilo jambo dogo sana mke wangu.
Ndio.
Mama yako wewe ni mama yangu mimi. Sasa kumbe akapewe wapi? Akaombe kwa watu tuaibike?
Sawa, nafurahi kipenzi changu kusikia hivyo.
Asante sana. Bwana wananisema huko mtaani na nini? Uzee zizima sijui umenini na nini.
Achana nao.
Kwa mambo kama haya.
Achana nao.
Anamsikiza mbuzi gani mimi huko?
Sema Mai. Yule mwanao naomba uongee naye. Haniheshimu. Yaani haniheshimu kabisa.
Kuna sababu yoyote labda au vipi?
Hamna. Sema tu namuona hana heshima na mimi.
Hamna.
Yaani
Hakuheshimu kama we mama yake.
hata kidogo.
Basi hilo limekwisha. Hilo mke wangu dogo sana hilo. Eh? Sasa hii au ni raha babake nikiwa natoa raha za aina hii. Eh? Sasa ningekuwa nipo tu kama zombi hapa nini eh? Wala hayo taweka sawa.
Asante.
Marhaba, marhaba. Ehe.
Sawa, muda umeenda huu. Nahitaji kwenda kupika ili ule mapema. Utakula mapema?
Kumbe kuna shughuli gani zaidi ya hiyo? Na kama itakuwepo lakini baada ya kula baadaye.
Sawa, mimi niache nikaandae.
Sawa.
Hamna shida kipenzi.
Wewe kaandae tupate riziki tushibe, mengine yataendelea baadaye. Lakini hiyo 50,000 tena kwanza umeniwahi tu. Mimi mwenyewe ilikuwa kuna jamaa ataniletea senti kesho, ilikuwa nikupe kabla wewe kuniambia.
Wow.
Lakini hapa jaribika neno.
Sawa.
Inshallah.
Hamna shida.
Haya, kaandae basi mpenzi. Ya Allah, jamani mwe. Kwa mambo haya hata uzee unatokomea. Ya Allah.
Mwanangu Samboga, Samahani baba. Waalaikum salam baba, vipi hali?
Salama, kwema hapa.
Kwema za nyumbani.
Safi, sijui hapa.
Karibu, karibu baba.
Asante.
Samahani baba. Mimi Nimepita hapa nimekuita.
Bila samahani.
Ila swala nilokuitia kuhusu wifi yangu. Nasikia unatembea na wifi yangu. Ili swala ni kweli au vipi au la?
Mama, kiukweli kabisa mimi sitembei na wifi yako. Hizo habari zipo hapa mtaani, ila mimi zinaniumiza sana sana, maana sio habari nzuri kwa kweli. Isitoshe mzee Mbalu mimi ni mzee ambaye namheshimu, kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu kabisa.
Basi sawa, ila mimi ninachokuomba kijana wangu, kama ni kweli swala linaloongeleka, mimi naomba uachane na wifi yangu, tembea naye, sababu wifi yangu nampenda sana.
Mimi ni kijana ninaojielewa, najua nini maana ya mke. Nikuhakikishie, mimi sitembei na mke wa mzee Mbalu.
Basi sawa baba, ilikuwa ni hilo tu babangu,
Asante kwa.
ila karibu.
Asante, naenda.
Haya baba, karibu sana.
Asante sana, endelea na kazi.
Haya, kila la heri babangu.
Hongera.
Haya.